Bali ya kiroho. Yesu Kristo ni mwaminifu sana kwa wale walio waaminifu kwake.
Amen.
Unapomhitaji anakuja, unapohitaji utapokea.
Amen.
Mimi maisha yangu ni marefu, nikiamua kuongea hapo tutakaa muda mrefu, lakini kwa wale ambao mnanifahamu, kuna wanaonifahamu.
Wale wa jua kali nyosha mkono, wale wa jua kali tupungiane.
Asante Yesu.
Kwa jina la nani?
Asante Yesu.
Wewe ambaye unasomaga neno ubarikiwe. Kuna wakati tunaangalia jua kali. Kwa jina la nani? Unaitwa nani?
Naitwa Godliver Gordian, a child of God.
Amen. Unafanya kazi gani?
Mimi naigiza.
Ameuliza mnanifahamu kwa sababu tuambie kazi yako ni gani?
Mimi ni msanii wa maigizo.
Pigie Yesu makofi.
Tunafahamu jinsi hiyo tasnia ilivyokuwa na changamoto, si ndio? Lakini mimi nimemchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nimeokoka mwaka mmoja na miezi 4 sasa, lakini nguvu ya Mungu ninayoiona katika maisha yangu ni kubwa kubwa sana, na haijaja kwa sababu tu nimepewa.
Amen.
Nilihitaji, nilifungua nafsi yangu, nilimwomba Mungu, nilimchagua yeye, nikamwambia Bwana, mimi nahitaji kukutumikia.
Mm. Amen.
Dunia ilinipeleka pengine, shetani ni muongo, alinidanganya akataka nikatumikie pengine, lakini sasa nimekuchagua wewe Bwana, nataka nikutumikie wewe.
Mm. Amen.
Wapendwa, leo kitu kilichotokea hapa, Bwana amenionyesha au Bwana aliniongoza bila mimi kujua ni kitu gani kinaenda kutokea leo, lakini nimepokea nguvu kubwa sana ya Roho Mtakatifu kwenye madhabahu.
Pigie Yesu makofi. Ni wakati wa ushuhuda.
Mimi sikuja hapa Ripohem kutafuta kuponywa, kuwekewa mkono, niombewe, pepo litoke, niwekewe mkono nipate miujiza. No, nilikuja hapa kumtafuta Yesu Kristo, na yuko hapa.
Amen.
Yesu Kristo yuko mahali hapa.
Amen.
Siku ya kwanza nakanyaga hapa, Roho Mtakatifu aliniambia, watu wengi mmekuja kutafuta muujiza, hamjaja kumtafuta Yesu Kristo. Watu mnakuja mponywe, watu mnakuja mguswe, mpokee kisha muondoke. Yesu hayuko hivyo. Yesu anataka umpokee, umtumikie, na kama hujampokea umuhitaji.
Amen.
Fungua nafsi yako. Kila ukikanyaga madhabahu haya, fungua nafsi yako, mwambie Bwana, nitendee, nahitaji kukuona leo. Tumia watumishi wako.
Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. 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 Haleluya! Haleluya! Kama penda Yesu sema fire! Tutakuwa na ibada ya kushiriki. Amen.
Asante, asante. Kwa mimi ninachotaka kuambia leo, Mungu amesema na mimi, Roho Mtakatifu kasema na mimi, kaniambia toka pale mbele, kwa sababu nataka kugusa nafsi za watu wangu, nataka kusema na watu wangu kitu utakachokitamka leo kikaguse nafsi zao, wasije madhabahuni mwangu kutafuta muujiza. Muujiza kwanza hauwezi ukatokea na ukatenda ndani yako kama wewe humhitaji Yesu Kristo akaye aishi ndani yako. Muujiza utatenda, si leo tu utoke hapa ukashuhudie alafu basi.
No, mtafute, jinyenyekeze, kuwa mtiifu kwa Bwana, mtafute Yesu Kristo.
Ehe.
Jamani, Mungu wangu ni wa ajabu.
Bwana amekutendea nini sasa mhubiri?
Ehe.
Kumbe amezaliwa na mhubiri hapo hapo.
Amin.
Kwa jina la nani?
Yes.
Ukiwa mwaminifu anakuongezea vipawa.
Ninachotaka Amen. Yes, thank you very much. Yani in short ni kwamba nilikuja nikiwa na karoho. Babangu anatoa mfano. Anasema muumini mjaze mjaze bubujika. Tulioko darasani, right? Nilikuja na Roho Mtakatifu yuko maeneo hapa.
Alikuwa robo ka Roho Mtakatifu robo.
We, sasa hivi kafurika bwana. Amefurika. Kuna shuhuda babangu kaitoa hapa, akasema kuna mmoja kati ya wanafunzi wake wameombea mtu kapona ugonjwa, sitaki kuutaja. Sasa hivi tuko live hizi. So, ni mimi. Si mimi. Si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu. Nilipiga goti nikamwomba nani? Akatenda. Ni Yesu Kristo. Inawezekana. Mimi leo na kibali kwenye kazi yangu. Nina miaka zaidi ya 10 kwenye uigizaji, lakini sasa hivi uliza Godliver ni nani? Utaambiwa nini?
Fire! Kwa jina la nani? Pigia Yesu makofi basi.
Na sio kwamba eti Godliver basi nitajitutumua. No. Kila ninaposifiwa nasema asante Bwana, ni kwa neema ya Yesu Kristo pekee niliyemchagua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndiye aliyeniweka hapa.
Kwa hiyo apostle amezaa mhubiri.
Amen. Woo!
Pokea neema tena.
Napokea.
Hiyo neema ni ya apostle. Pokea tena na tena.
Amen. So
Unaniambia nini kanisa?
mimi ninachowaambia ni kwamba tusitafute kutendewa katika mwili, tutafute kutendewa katika roho. Roho na kweli. Amen.
Pastor Pima mchungaji huyo, inua mikono yako, ukinyosha mkono kwa ajili yake, kama Mungu anayeweza kuokoa msanii. Oh, hiyo kazi ina mapito, ina mateso, ina tamaa nyingi, ina uchawi mwingi. Bila uchawi huwezi kuigiza, bila kulalalala na wanaume na kunywa pombe na bangi na nini na kuchanganyikiwa. Huyu Yesu ni mwaminifu. Ameruhusu aokoke, ajazwe Roho wake Mtakatifu, abatizwe chini ya huduma ya kitume na kinabii, mwombee ili akawe chachu kwa wasanii wote Tanzania kuja mahali hapa na kuokoka. Haleluya! Unaponyoosha mkono umevuta wasanii wote walio wa Kiislamu, walio wachawi, walioko gizani. Tamka neno kwa ajili yake. Baba, tunakushukuru kwa muujiza wa msichana huyu, kamtumie tena, akaokoe nafsi, akabadilishe maisha. Namna ulivyomtoa gizani, ukamwingiza uzimani, ukambatiza kwa moto, kamtumie kule kwenye sanaa ya Tanzania. Watanzania wakajua ya kuwa wewe ni Bwana, na kila goti likapigwa kupitia msichana huyu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu utukufu. Mama wachungaji, mchungaji huyo mpokeeni. Mama wachungaji, mpokeeni mchungaji, mchungaji Pima, kondoo huyo mchungaji. Mwalimu wake anataka kuongea.
Jamani, acha tu niseme huyu ni msumbufu huyu dada. Yaani inafikia kwa wakati mwingine anaweza akaja hapa saa 12 asubuhi. Naanza naye darasa hapa hivi saa 3 anakimbia na anaenda kazini. Saa 6 tena baba mimi nakuja tena. Unaanza saa 6 hadi saa 9. Baadaye tena anaenda kazini. Kama jana amekuja hapa saa 5 ya usiku. Ndio saa 5 ya usiku. Kama saa 5 kama saa 6, yani kile kiu cha kupona ndani.
Kalala kanisani.
Unajua ukipona ndani hivi vya nje utakuwa stable. Hautayumbishwa tena. Sasa watu wengi wanataka vya nje, wanataka vya wapi? Ana yani mafuta ya gari aondoke anakuja. Hapo ile ambayo alikuwa anafanyaga ile, huyu naye anafanyaga hivi. Anaweza akatoka kule na kuja pa baba nakuja saa 2 anatoka hapo hivi saa 12. Yaani wewe ukitaka kufanyikiwa, lisha mtu wako wa wapi? Akila yeye Shiba yeye, vya nje havikuogopeshe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu endelee